Yumkini yuko mtu ambaye yuko mahali hapa na hafahamu kusudi la Mungu kumleta hapa duniani, eh? Ni kwamba wewe utaishi kwa hasara sana na utapata tabu sana na utataabika sana, utaishi kwa shida sana, kwa sababu Mungu hawezi kutembea na mtu pasipo kujua kusudi lake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaongea kwa lugha ya taratibu na ya kiupole ili uweze kunielewa. Mara nyingine ni vizuri kuambia washirika ukweli. Mara nyingine ni vizuri kuambia washirika maisha ambayo wao wanapaswa kuyafahamu ili mtu aweze kuchagua. Si wakati ambao mimi natakiwa nikupe injili ya mafanikio, injili ya kupokea pesa, injili ya utafanikiwa, ili hali wewe hujaishi kulingana na standard za Mungu, ili hali wewe hujajua kwamba Mungu yuko upande gani na wewe uko upande gani, ili hali hujajua kusudi ambalo Mungu amekupatia kuja kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa unaishi bila kujua kusudi ambalo Mungu alikuwa ameweka kwenye maisha yako, ni kwamba wewe utaishi kwa hasara, utaishi bado kuja kwenye kiti changu kupiga magoti ni kuombee tu, bado utakuwa yani unaishi katika hali ya utoto tu, hutakuwa na siku zote utakuwa wewe ni tegemezi. Bwana Yesu asifiwe. Hili nimesema ni jambo la pili, lakini nalo jambo la tatu ambalo pia unatakiwa wewe ujiulize unapoulizwa na Mungu swali ya kwamba uko wapi, ni kwa kiwango gani umetimiza kusudi ambalo Mungu amekupa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapouliza swali, Pastor Helen anakupa changamoto ya kwamba Pastor Helen, nilikuleta hapa duniani na wewe ulipokuja hapa duniani ni kwamba kweli umenifahamu mimi kwa kiwango ambacho unaweza ukanena kwa lugha, kwa kiwango ambacho unaweza ukasoma neno la Mungu, kwa kiwango ambacho unaweza ukafunga, kwa kiwango ambacho unaweza ukawaambia wengine maneno ya Mungu. Lakini je, mahusiano yako na mimi yakoje? Unafanya hivyo vyote ni vema, lakini mahusiano yako mimi na wewe yakoje? Kuna sehemu unaenda sawasawa? Unavyoishi na mume wako unaishi sawasawa? Unavyoishi na watoto wako unaishi sawasawa? Unavyoishi na walimu wenzako unaishi sawasawa? Au kwa sababu umenipokea mimi au hawana sehemu kwenye maisha yako? Ni kwamba Mungu alikuleta hapa duniani, na Yesu anasema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini mnatakiwa mjipe moyo, kwa sababu mimi Yesu nilipokuwa hapa duniani nilikumbana na hao watu, niliishi na walimu kama wewe ambao unaishi nao, niliishi na majirani kama wewe ambao unaishi nao, na kwa hali yoyote ile bado niliwashinda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu Yesu alipokuwa hapa duniani, Yesu ameishi miaka 33 na nusu, lakini kwa muda wa miaka 30 akiwa hapa duniani, unajua alikuwa anatembea kama Kasawala wewe unavyotembea, Akiwa amebeba kabisa kitu cha kimungu, akiwa anakuangalia wewe ni kama huko mwili wako ni nylon, anaona kila kitu ndani, lakini aliufunga mdomo wake. Walisema mambo ambayo walikuwa wanayasema. Mara moja tu Apostolo akiwa na miaka 12 nafikiri alienda hekaluni. Baada ya hapo sikusikia tena habari yake. Ni kwamba si kwamba alikuwa haoni matusi yote, Mafarisayo, mahubiri yote ambayo alikuwa anahubiri, anaumia mambo ambayo anahubiri si sawa sawa kabisa, lakini alikuwa anasubiri wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasikia raha ninaposema neno la Mungu kwa sababu naamini kabisa yuko mtu mmoja ambaye leo nitamtoa kwenye nafasi ambayo yupo na kumpeleka kwenye nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno halitapita bure. Ili neno linalenga mtu mmoja ambaye yuko tayari kujitambua ya kwamba Mungu anamuuliza yuko wapi, na yuko tayari kusema kwamba mimi hapa sijaokoka, mimi hapa nakuja tu kanisani, lakini nakuja tu sijakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi hapa nimekupokea wewe Yesu, lakini jukumu ambalo umenipa niende nikawaambie watu habari za kwako bado sijawaambia, na niko tayari, nataka nifanye ile kazi ambayo Mungu umeniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kusema kwamba swali ambalo Mungu anamuuliza Adamu, alikuwa anataka aone kwamba mwanadamu anaishi kwenye standard ipi. Ziko standard ambazo Mungu anataka mtu aishi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu ambaye anaishi, nimesema inatakiwa ajue kwamba uhusiano wake yeye na Mungu ukoje, lakini la pili, lile jukumu ambalo Mungu alimpa hapa kuishi hapa duniani amelijua, lakini lile jukumu ameachieve kwa kiwango gani? Umefanya kwa kiwango gani? Pastor Pima, wewe mimi nilikuchagua, nikakutoa kwenye matakataka yako, nikakuleta Ripohim. Sawa, umenipokea, sawa, unakuja kanisani, sawa, unafunga, sawa, unatoa sadaka, sawa, unaomba, sawa, mara nyingine unapata nafasi ya kusema neno langu, lakini je, ni kwa kiwango gani umefanya ile kazi ambayo mimi nataka itimie kwenye maisha yako kabla hujaondoka hapa duniani? Ni maneno mazito sana. Nilifikiri kuna mtu atasema amen kubwa. Nazungumza maneno mazito kama mtu atakuwa ameungana na mimi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kama ukiwa tu hivi bado unabaki nyuma, utaona ni maneno ya kawaida. Utachukua maswali ya kijiografia, ambayo labda wahubiri wengi wakisimama wanasema Adamu alipokuwa pale aliulizwa kwa sababu alichanganyikiwa, alifanya dhambi, basi akajificha, akaondoka. Anza kutafakari kuona kwamba kwa nini Mungu aliuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka huko kwenye injili ya kusoma maneno yaliyoandikwa kwa karne kwa karne kwa karne. Tunataka sasa Roho Mtakatifu afanye upya haya maneno ambayo tunayasoma, tufanye tafakari ili tuweze kuendelea katika kiwango cha kuishi vile Mungu ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza standard, viwango ambavyo unatakiwa uishi. Unapoulizwa swali la namna hiyo, kuna viwango ambavyo wewe unatakiwa uvifikirie kwamba Mungu alileta hapa duniani niishi kwa kiwango kipi, nihubiri vipi, nimjue Mungu vipi, nienende vipi. Haya ndiyo maswali ambayo wewe unatakiwa ujiulize, na kama utajiuliza maswali hayo, ni kwamba unaweza ukatoa jibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapokuwa unaanza kuzifikiria hizo standard, kuna kitu kingine ambacho mimi jana nilikuwa nikifanyia tafakari, na reference pia ya kwamba huyu mwanadamu ambaye anatakiwa aishi kwenye standard za Mungu ambazo anazitaka, huyu mwanadamu pia anazo stage tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda taratibu na wewe ili uweze kuelewa, Naomba unisomee kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, soma mstari sura ya pili, nafikiri mstari wa 12 mpaka wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 14. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu.
Hebu rudia tena.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu
Kumbe kuna watoto. Haya twende.
kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Akina baba.
Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu Ameushinda yule mwovu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki kwenda huko kwa sababu hilo andiko lina mambo mengi. Nikianza kuzungumza hayo nitaacha haya ambayo nataka nizungumze. Ya kwamba mwanadamu ambaye anaishi anapumua anazo hatua, anazo stages, eh? Kuna hali anakuwa ni mtoto, lakini kuna hali anakuwa ni mtu mzima, lakini kuna hali ambayo anakuwa ni mzee, eh? Na hizi hali, kila hali ambayo mwanadamu anapitia inaeleza ya kwamba yeye yuko kwenye nafasi gani, ya kwamba yeye yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya mtoto mdogo, mara zote yeye anategemea watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoanza kuelezea hivi vitu, anza kujiposition, kwa sababu lile swali linakuhusu wewe na mimi, na hili swali ambalo wewe umeulizwa, anza kujiposition. Ninapozungumzia hatua, ni kwamba ninazungumzia si hatua za kukua kimwili, ni hatua za kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 nafikiri mstari wa 12, hebu naomba utusomee kidogo, alafu nitaacha, sitaki maandiko mengi kwa sababu najua mnayajua maandiko, lakini mara nyingine lazima niweke reference ili watu waweze kuelewa. Waebrania nafikiri
Waebrania 5 mstari wa 12 nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, nahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mtu anaweza akakua alafu pia asihitaji hata chakula kigumu. Pastor Helen, kuna watu ambao wako hapa wamekuwa kabisa, yani ni watu wazima, eh? Mwalimu Sote ni mtu mzima kabisa, lakini bado unahitaji kula maziwa. Yaani hayo meno yako sijui nini, sijui yanatumika kwa nini. Kwa hivyo ziko stages ambazo mwanadamu anapitia. Unapozungumzia mtoto, maana yake ni yule mtoto ambaye ni mtu ambaye kazi yake yeye ni tegemezi, eh? Mtoto unaona njaa ikimuuma, yeye anachojua ni kulia tu, eh? Hana kitu kingine. Mama yule ambaye amemzaa sasa ndio anasogeza ziwa, na akisogeza ziwa labda atajisapoti tu kushika na kuanza kunyonya. Yeye njaa ikiuma, kinachoendelea yeye ni kulia, apewe maziwa, anyonye, aendelee, eh? Lakini hii inatufundisha nini, eh? Sisi watu ambao tumeokoka, ina maana kuna watu ambao bado wako kwenye nafasi ya utoto. Bwana Yesu asifiwe. Wako kwenye nafasi ya utoto. Mara zote yeye kitu kidogo tu, Nabii Oliver, uko wapi? Mimi huku naona sijui mume wangu sijui nini. Kumbe wewe bado ni mtoto. Nabii Oliver, mimi naona huku juu kuna paka amepita hata sielewi. Apostle, kuna ndoto mimi nimeota. Hii ndoto mimi hata sielewi. Sikukatazi kumuuliza apostle, eh? Na wala sikwambii usije mara nyingine unapokutana na vitu, eh? Lakini nataka tu nikupe taarifa ya kwamba wewe bado ni mtoto mdogo, eh? Haijalishi, sizungumzii biologically. Inawezekana biologically ni Mama Kandida una umri wa miaka 60 sijui mingapi, lakini kiroho bado uko mtoto, kwa sababu bado wewe ni tegemezi, bado wewe huwezi ukasoma neno ukalielewa. Na sijui ni kwa nini, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ambaye anaweza akakunyumbulishia maneno, lakini kwa sababu wewe hutaki kujiegemeza wewe mwenyewe, ukasimama ukatembea kwa viuno vyako, bado unataka usikie kutoka kwa Pastor Pima, bado unataka, unaona sijui naumwa mgongo, bado sisi tumeambiwa hivi, yani sisi tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya, eh? Yani hakusema Pastor Pima, hakusema Apostle, hakusema Nabii Oliver, alisema ni mtu ambaye yani ishara, eh? Ishara hizi zitafuatana na hao wanaotaka watakaokuwa wananiamini, eh? Manake ukiniamini mimi utaweka juu ya Mkono juu ya mgonjwa naye atapata afya. Hakuna demarcation, hakuna mipaka ambayo imewekwa kwamba mtu mmoja ndiye atakayefanya vitu vya namna hiyo. Hii ni kwa wote ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaulize swali, eh? Nikianza kusema hivi hapa, hata kama Roho wa Mungu hajaniambia, Mungu ameniambia hapa kuna watu wanaumwa viuno. Mungu ameniambia hapa kuna watu sijui hivi, watu watakuja hapa mbele. Hawa watu ni watu wazima au bado ni watoto? Kwa sababu bado wanamtegemea Pastor Pima aweze kuwaombea. Kwa hivyo kwenye maisha ya kiroho zipo stages. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi stages Mungu amechoka nazo. Anataka ifike mahali ya kwamba na wewe ukue. Wako watu wameingia mahali hapa kwa muda wa mwaka mmoja, wamepita kiwango cha kiroho ambacho wewe umekaa hapa miaka 3 bado uko pale pale. Hizi hali zimemchosha Mungu. Mungu anataka utoke sehemu moja na uende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba hakujua Adamu sehemu ambayo alipo. Haimaanishi kwamba hakujua Adamu amefanya nini. Alikuwa anajua kabisa kwamba Adamu amefanya nini, lakini alitaka Adamu ajue kwamba ile sehemu ambayo yuko hakustahili kuwepo na hakuumbwa katika hali hiyo, hakuumbwa kwa sura hiyo, hakuumbwa kwa mfano huo. Inakuwaje leo mwanadamu unafanya kinyume cha mapenzi ya Mungu? Mungu hakukuumba ukae katika stage ya utoto. Unatoka kwenye stage ya utoto unakuwa kwenye stage ya utu uzima, lakini ukitoka kwenye stage ya utu uzima unakuwa kwenye stage ya uzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hiyo stage ya utoto, lakini kuna stage ya utu uzima. Stage ya utu uzima ni stage gani? Stage ya utu uzima ni ile stage ya mtu kuhitaji challenge kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa nategemea nitapata makofi makubwa sehemu hiyo. Mtu ambaye anahitaji challenge kwenye maisha yake, maana yake huyo mtu amekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyo mtu anataka kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyo mtu anataka kuiona hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyo mtu anataka kufikia viwango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaulize swali moja. Challenge zinavyokuja kwenye maisha yako, mara nyingine unajua kuna wakati nilihubiri mahali hapa kuhusiana na majaribu, alafu nilipotoka hapa yaani shetani alisimama na mapembe yake kuja kwenye maisha yako. Hiyo haijalishi kwa sababu simuogopi wala hafungi mdomo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuulize Pastor Helen, Nataka nikuulize Pastor Kasawala, challenge ambazo zinakuja kwenye maisha yako unazipokea vipi? Manake ukizipokea kwa kulalamika, manake wewe hujakuwa. Ukizipokea kwa kuhama kanisa, manake wewe hujakuwa. Ukizipokea kwa kurudi nyuma, manake wewe hujakuwa. Mtu ambaye amekuwa ana face challenge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu yani anapata majaribu, anarudi nyuma, alafu anadondoka, apostle anasemaga kama nini? Kama mende, Ina maana huyo mtu hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako sisi, Mwenzako sisi tulishaondoka huko. Yaani kuna mtu mwingine yuko hapa hapa, Yaani anasumbuliwa na nini unajua? Pastor Kasawala, uzinzi, Yaani uzinzi tu unamsumbua. Yaani kila unapokuja, yani jaribu la namna hiyo, yeye chini, Yaani uzinzi. Sasa wewe zile standard ambazo Mungu amekuumba, yani utazifikia lini kwenye maisha yako? Mwingine yani Pastor Helen, bia, Yaani hawezi, Yaani bia inakushinda. Hivi ndio standard ambazo Mungu amekuumba wewe, Mungu anasema usilewe kwa mvinyo ambapo ndani yake kuna ufisadi. Unatakiwa wewe ulewe nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wewe yani house girl tu ndani, yani anakushinda, yani unadondoka. House girl tu ndani unadondoka. Sasa unaenda huko nje. Hivi hizo standard ambazo Mungu ameziweka, Mungu akikuangalia katika hali hiyo, alafu unakuja kanisani, oh Mungu naomba unibariki, Mungu naomba unisimamishe. Akusimamishe uende wapi? Akishakusimamisha then, akishakubariki then, uende ukadondoke dondoke tu. Mungu hafanyi vitu kwa sababu wewe unataka. Mungu anaangalia standard ambazo yeye amekupatia. Utakapokaa kwenye hizo standard ndipo utakapomwona Mungu anafanya vitu kwenye maisha yako. Bado wewe uko kwenye hali ya utoto, bado uko kwenye hali ya tegemezi. Hivi inawezekana vipi? Wewe mwenyewe bado uko kwenye hali ya tegemezi. Mimi sasa naenda kufungua tawi langu. Unaenda kufungua tawi langu, utawalea watu hapo wao vipi? Bado wewe mwenyewe ni tegemezi. Unaenda kufungua tawi, utawalisha nini? Utawalisha hao watu kitu gani? Kaa, tulia, fundishwa. Itakapofika wakati, utakapofika majira yako, ni kwamba Mungu atakuwezesha kupeleka sehemu ambayo yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Huyu Mungu ambaye mimi namuhadisia mahali hapa ni Mungu mkatili. Wengine hawasemi, lakini mimi nasema ya kwamba usimfikirie Mungu wala usimlinganishe ukamchukulia chukulia tu. Huyu Mungu ni Mungu ambaye ni mkatili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamo tu hivyo wa kawaida, pale utakapokuwa unaenda kinyume cha standard yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa Musa. Huyu Musa apostle alikuwa anatufundisha. Aliwekwa kwenye kitunga, akaelea kule, akaishi kwenye nyumba ya Farao, akafanya yani kwa muda miaka yote huyu Mungu anatembea naye. Anasema watu wengine mimi nitasema nao tu kwa sauti, lakini mtumishi wangu Musa mimi nitasema naye uso kwa uso. Lakini ilipofikia wakati yule Musa alikosea, akamwambia Bwana sikiliza, twende Sinai nikakuue. Wewe uingii, Wewe uingii, twende Sinai nikakuue nikuzike. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Mungu ambaye mimi namhadisia mahali hapa. Itafika mahali atachoshwa na hali yako ya utoto. Sikutishi, ila nakuelezea huyu Mungu ambaye jinsi alivyo.
Basi acha kidogo niongee. Yaani Musa anaaga mke wake Semfora. Kama mimi naenda kufa. Anaaga taifa nzima. Mimi napanda naenda kufa, sirudi tena. Endelee, endelee.
Huyu ndio Mungu ambaye mimi namhadisia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ambaye amemwandaa kwa miaka mingi, mtu ambaye ametembea naye kwa ujasiri, mtu ambaye ameokoa taifa lake, inafikia wakati anaambia twende nikakuue kule ufiki, Kwa sababu umeshindwa kuishi kwenye zile standard zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia viwango vya Mungu, nazungumzia Mungu halisia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakupa angalizo tangu mwanzo, ya kwamba inakupasa ufahamu, inakupasa ujue kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Usipolijua hilo kusudi la kuwepo hapa duniani, utazagazagaa na utaishi kwa shida. Utaona wenzangu wanaenda mbele, lakini kwa nini mimi siendi mbele? Kwa sababu wewe hujajua kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huwezi kujua kusudi, manake huwezi kujua hata kiwango ambacho wewe unacho katika kumtumikia Mungu, kwa sababu kusudi lako ulifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Inapaswa ulifahamu kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yako, utaweza kujua stage ambayo upo. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumzia watu wazima, Hawa ni watu wazima na jinsi gani ambavyo wanatakiwa waishi. Lakini kuna watu ambao ni wazee, Hawa watu wazee hawa mara zote wanataka kuona watu wanafanikiwa, wanataka kuona watu wanafikia viwango, wanataka kuona kwamba watu wanaishi katika standard ambazo Mungu anazitaka, wanataka kuacha legacy.
Pastor Kasawa, legacy ni kitu gani? Legacy. Wanataka kuacha alama duniani. Hawa ndio watu ambao wamekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake mtu, maisha yake ni alama duniani. Maneno yake ambayo anatamka ni alama duniani. Yaani mavazi yake na muonekano wake ni alama duniani. Je, wewe ambaye tunakuita mzee wa kanisa, Wewe ambaye tunakuita mchungaji, una alama gani ambayo watu wanaweza kujifunza kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unakuwa na ujasiri pale unaona hata walau kwa picha ndogo, nitakapoondoka hapa duniani nitakuwa nimeacha legacy. Nitakuwa nimeacha alama. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka nikifanye hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyoisha hii kuna mama ambaye tulikuwa tunaabudu naye mahali hapa, Mama Emma. Ni wakati ambao pia niwatangazie kanisa kwamba ameiaga dunia.
Ndio.
Yule mama alikuwa anapenda kukaa pale, na tangu afike hapa kanisani ana miezi miwili. Yule mama ambaye mtoto wake alikuja hapa Jumapili akatoa tray ya mayai, akashuhudia jinsi gani ambavyo nabii amemwambia kwenye maisha yake na kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kwenye maisha yake. Unaweza ukaona kesho na kesho kutwa nabii akiondoka hapa duniani ameacha legacy, ameacha alama. Mpige Yesu, usione wivu. Lakini nataka pia nimshuhudie Mungu kwa habari ya huyu mama, kwa sababu alikuwa akinifahamu mimi tangu nikiwa kijana mdogo kabisa nasoma, na aliyajua maisha yangu wakati nikiwa mtoto, na aliyajua maisha yangu wakati nikiwa nafanya vurugu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ametangulia mbele za haki, na uhakika kabisa amemwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ananiambia kwamba yule mama alikuja kwake siku ya Jumanne ya wiki iliyopita. Alipokuja kwake alimwambia kwamba nimetembea kote, nilikuwa na yule Yesu kipande, lakini mahali hapa nimeona kuna Yesu kweli. Na mimi nataka leo uniongoze sala ya toba, kwa sababu nataka nimpokee Yesu kweli. Sikiliza huu ushuhuda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna huyu Pastor Pima ambaye mimi namfahamu tangu akiwa kijana, tangu anaanza kupata pesa na vurugu ambazo alikuwa akizifanya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.